Licha ya tetesi kutoka kwa viongozi wa CORD kwamba maandamano ya hii leo yalikuwa ya amani, hali tofauti ilishuhudiwa katika maeneo ambapo maandamano hayo yaliandaliwa. Eneo la Huruma hapa jijini, gari hili la umma lililoteketezwa na waandamanaji likiashiria hali ya hatari iliyoshuhudiwa katika eneo hili wakati wa maandamano. Duru zikituarifu kuwa gari lingine liliteketezwa moto katika mtaa huu, huku nyumba moja ikichomwa na waandamanaji waliojitokeza kuunga mkono maandamano ya upinzani CORD. Picha hizi za kipekee tulizopata zikionyesha kundi la watu wakiharibu mali pamoja na kuwavamia wapita njia ambao walikuwa wakiendelea na shughuli zao. Maafisa wa polisi wakijizatiti kutuliza hali, lakini walipozidiwa nguvu, wanajeshi walilazimika kuchukua usukani na kuhakikisha hali ya utulivu imerejea. Katika mtaa wa Kibra, jamaa huyu alikuwa amejihami tayari kwa maandamano, hali ambayo iliyozidisha maswali kuhusiana na iwapo maandamano hayo yalikuwa ya amani au tu ni semi za wanasiasa. Hali sawia ikishuhudiwa katika kaunti ya Homa Bay ambapo waandamanaji walikuwa wakikabiliana na polisi kwa kila hali. Waandamanaji hawa mjini Kisumu wakiteketeza gari hii wakati wa maandamano, wakiwa wamejihami, waliendelea kufanya uharibifu mkubwa licha ya maandamano hayo kutakiwa kuwa ya amani. Hadi lini visa kama hivi vitashuhudiwa humu nchini? Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.